Wao na pia wale ambao wanawalinda kwa wakati wote. Angalia sasa wanapoanza kutaka kuruka hapo, hamasa inaendelea. Wa kwanza ameachia hao, kila mtu anaruka kwa namna ambayo yeye anaiona.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, komando hao wanaonekana baada ya kuruka kwenye gari, kila mmoja ameingia kwenye kava ili kujikinga na mapigo ya adui.
Na hapa sasa ni namna ambavyo anaweza kwenda kumshambulia adui katika eneo hili. Na kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza, Luteni Ndimbo, kwa nini komando anaruka pale?
Kava moja, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, anaweza kujificha komando idadi tofauti kulingana na hatari ya mapigo ya adui.
Mtazamaji, ni kwamba kitendo cha komando ama askari wa infantry kuruka katika gari kama lile la kubeba askari ni kwamba kuna uwezekano mkashambuliwa ama ambush kwa Kiingereza, mkashambuliwa shambulio la kushtukiza kutoka kwa adui.
Baada ya kujificha, Mheshimiwa Rais, wameanza kusonga mbele ikiwa wanaendelea kumshambulia adui na hatimaye wataondoka eneo la hatari
Sasa kama mko kwenye gari mnaruka ili kujinasua kutoka kwenye shambulizi hilo. Hilo ndo lengo kubwa na la msingi la kuhakikisha kwamba kunafanyika mazoezi mbalimbali ya kuruka kutoka kwenye gari.
Na hapa ni namna ambao wakiwa katika mashambulio sasa kupambana na adui, na unaweza kuona namna ambavyo wanahama, yani wanaondoka, lakini hawaondoki tu hivi hivi, wanaondoka kwa step kwamba wewe utabaki hapa, mimi nasogea hapa kuendelea kuangalia hali yenyewe ilivyo.
kwa kimbinu na kuondoka eneo hilo bila majeruhi au vifo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wanavyozidi kuelekea upande wa kaskazini mwa uwanja, hawaendi kienyeji, wanaenda wakiwa
Mwenzao mmoja anaonekana ameshambuliwa na lazima abebwe ili waondoke naye,
Mara baada ya kuruka ni kwamba wanamshambulia yule adui ambaye ameshambulia wa komando.
wanajibu mapigo ya adui.
Kwa hiyo wanaonyesha ni kwa jinsi gani tunaita anti ambush drills ama kujinasua kutoka kwenye shambulio la kushtukiza.
Kwa bahati mbaya, komando mmoja amejeruhiwa na risasi ya adui, hivyo ni jukumu la komando kuweza kumchukua mwenziwe.
Sasa wameshuka, wameruka na kuanza kushambulia adui na kujitoa katika lile eneo kwa haraka zaidi.
Ni jambo lisilokubalika kwa komando kumwacha komando mwenzao aliyejeruhiwa katika uwanja wa medani.
na mwenzao ambaye amejeruhiwa wanambeba. Moja ya sheria ya komando, hutakiwi kumwacha mwenzenu katika uwanja wa kivita kwa namna yoyote ile. Ndilo tukio ambalo umeweza kuliona hapo, na hiyo ilikuwa ni moja ya sehemu tu. Sasa ndio tunapoendelea kushuhudia maonesho zaidi ya kikundi hiki cha komando.
Mara baada ya kikundi cha Dibazin, kikundi kinachoingia hivi sasa ni kikundi cha komando cha karate na judo.
Mvua nayo endelea kupiga piga. Haya, komando hawa wanaingia kwa ukakamavu. Hebu tusikie pamoja na maelekezo ya mshereheshaji wa kikundi hiki cha komando mwenyewe, kikosi cha komando.
Kikundi hiki kinaongozwa na Luteni David Lawrence Simo akisaidiwa na Sergeant
Kikundi hichi cha komando cha karate kinaongozwa na Lieutenant David Simo.
Hawa ndio wale ambao wanapiga karate, judo, wanaweza kushambulia bila kutumia silaha ya moto.
Yusto Kiringe.
Ndio hawa sasa, kiingia tu kwenye 18 hawataki kisikike chochote, basi wanatumia umahiri huo wa kuweza kushambulia kwa kutumia viungo vyao.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hiki kitaonyesha maonyesho kama ifuatavyo.
Hebu sasa tusikie pia maelekezo ambayo yanaendelea kutolewa na mshereheshaji.
Kwanza wataonyesha misimamo, wataonyesha combination number 1 double, combination number 2 double, combination number 7 double, judo, sparring, yoga pamoja na vunja vunja. Anayejongea hivi sasa jukwani Mheshimiwa Rais ni Luteni Simo.
Rais akitabasamu baada ya kuambiwa kwamba kikundi ambacho kipo mbele yake ni komando, wale ambao watatuonyesha judo, karate pamoja na yoga. Wote ni umahiri tu wa komando ambao tunao hapa nchini Tanzania. Tuendelea kuangalia namna ambavyo wanatuonyesha na maelekezo kutoka kwa mshereheshaji. Unaweza kuona komando wenyewe akiwa tayari.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachoendelea hivi sasa ni misimamo. Misimamo ni lazima kwa mcheza karate na judo yoyote aweze kuifahamu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachoendelea hivi sasa ni one double. Ni mapigo mchanganyiko ambayo komando mmoja anapambana na maadui wapatao idadi 10 ambao wanakuwa wamemzunguka pande zote. Mheshimiwa Rais na Amiri, kitendo kinachoendelea hivi sasa ni combination 2 double. Mheshimiwa Rais, komando mmoja anapambana na maadui wapatao 6 wakiwa wamemzunguka pande zote kwa kutumia viungo vya mwili wake, mateke, ngumi pamoja na vichwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachoendelea hivi sasa ni 7 double. Ni combination ambayo komando mmoja anapambana na maadui wapatao 7. Komando anatumia mateke, ngumi, mianguko pamoja na vichwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, uwezo wa komando hawa si wa kutilia shaka. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo vinavyoendelea uwanjani hivi sasa ni mianguko ama judo. Mheshimiwa Rais, vitendo hivi hutumika kama silaha pale komando anapomwangukia adui. Mheshimiwa, mambo yapatayo mawili humkuta. Moja, adui anaweza kupoteza maisha au akawa mlemavu moja kwa moja. Tunawasisitiza na kuwashauri wageni waalikwa, mabibi na mabwana, vitendo hivi wasivifanye wakiwa majumbani mwao, kwani ni hatari kwa maisha. Naendelea hivi sasa, mheshimiwa, ni judo namba 1. Komando atapambana na adui na kumwangusha chini, mwanguko ambao kama hauna ujuzi wa kuanguka hakika utapata ulemavu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachoendelea hivi sasa ni judo namba 2. Vitendo hivi, Mheshimiwa Rais, hufanywa na watu wenye utaalamu au waliojifunza aina ya mianguko na namna ya kuanguka. Komando amemtupa adui chini, na hapo ni kwamba ameendelea kumshikilia kwa sababu ni jeshi rafiki, lakini kama unapambana na adui yako, unapomtupa unamwacha anaenda mwenyewe. Judo inayofuata hivi sasa, komando anakutana na kibaka njiani. Kibaka anajaribu kumpora. Komando atajitahidi kupambana naye kwa kutumia mbinu mbalimbali na mianguko na kuweza kumshinda. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo hivi vinafanywa na watu ambao ni jeshi rafiki, lakini iwapo hatokuwa makini anapata madhara. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachofuata hivi sasa ni sparring namba 1. Washiriki katika sparring namba 1 ni Luteni Simo, Private Kazungu na Private Kayombo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mapigo yanayoonyeshwa hapo ni mapigo halisia. Iwapo mmoja wao hatokuwa makini, uwezo wa kuumia ni mkubwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanaoonekana hivi sasa, iwapo atampiga adui ngumi, mambo mawili yatamtokea. Kwanza, adui anaweza kufa. Asipokufa basi anakuwa mwendawazimu. Komando katika hali ya kawaida ni watulivu, sio wachokozi, lakini iwapo utamchokoza komando, kumtuliza. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama inavyoendelea kuonyeshwa uwanjani, adui anapozidiwa anaamua kutumia silaha mbalimbali ikiwemo mbao, chuma na vitu vingine kama hivyo. Nayoendelea hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni sparring namba 2. Washiriki ni Private Tibakilana na Private Anthony Peter.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sparring namba 3 bado yanaendelea, komando kupambana na adui, ambapo wanajitahidi kwa njia mbalimbali kuweza kumshinda. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huwa tunaamini katika komando. Komando ni moyo. Unaweza ukawa na mwili mkubwa sana, lakini usiiweze komando. Washiriki wanaoonekana uwanjani hivi sasa, Mheshimiwa, ni Koplo Moses Mboga na Private Chihanga. Ni mapigo ambayo iwapo mmoja wao atafanya uzembe anaweza kupata madhara. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na mambo mengine ambayo hufanywa na komando, komando pia wana utaalamu wa hali ya juu kabisa ya kupambana na ugaidi, magaidi pamoja na vyanzo vyake. Hivyo niwasisitize kwa wale ambao walikuwa na mpango wa kufanya vitendo hivyo waviache mara moja. Sparring namba 4, Mheshimiwa Rais, washiriki ni Private Ngwira na Private Lingwenya. Katika sparring namba 4, Mheshimiwa Rais, komando anatumia mikono, mateke kuhakikisha kwamba anamshinda adui. Moja kati ya vitu ambavyo ni sifa kwa komando ni nguvu, Mheshimiwa Rais. Komando yeyote yule anatakiwa kuwa na nguvu, aweze kuzitumia, awe na akili na uharaka pamoja na wepesi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, komando baada ya kumua adui yake anakuja mwingine na kuweza. Mheshimiwa Rais, komando huyu anatumia meno kuweza kumnyanyua komando mwenzake mwenye uzito wa kilo 65. Huyo ni Private Kumbuitu. Onyesho linalofuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni yoga. Yoga lina asili ya India, ambapo komando anaonyesha unyumbufu wa mwili. Komando anayeendelea kupiga sarakasi hivi sasa Naonekana ana mwili mkubwa lakini ni mwepesi sana. Washiriki katika onyesho hilo ni Private Mponda, Private Kazange na Private Mapesa. Komando huyu, Mheshimiwa Rais, katika mapigano yake mara nyingi hutumia miguu zaidi ya mikono kuweza kupambana na adui. Bado anaendelea kuonyesha unyumbufu wa mwili, ikiwa si jambo rahisi kufanywa na mtu wa kawaida. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Private Mponda anaendelea kuonyesha umahiri wake katika kunyumbulika, ikiwa ni pamoja na kupiga sarakasi akiwa mguu mmoja uko juu ya shingo yake. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na mambo mengine, komando ana jukumu pia la kuwalinda viongozi wa serikali na watu mashuhuri wakati wa hali mbaya, pale comrade wengine wanapokuwa na wasiwasi na ulinzi wa viongozi. Kwa wale tunaomwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini kwamba mlinzi namba moja ni Mwenyezi Mungu na mlinzi namba mbili ni komando. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, onyesho litakalofuata hivi sasa ni komando atapigwa ngumi tumboni kama inavyoonekana, bado hatetereki, ikiambatana na matumizi ya vifaa kuonyesha umahiri wa komando wao. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nondo inayoonyeshwa mbele yako na komando huyo ina unene wa milimita 12. Komando atatumia kichwa chake na mikono kuweza kuikunja nondo hiyo. Na hiyo inayoonyeshwa hivi sasa, Mheshimiwa, ni milimita 16. Private Kumbwitu anaendelea kuikunja nondo hiyo, Mheshimiwa Rais. Hii inaonyesha ni jinsi gani komando ana uwezo wa Kwa kutumia mwili wake kuweza kuleta madhara kwa vitu mbalimbali. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, bado zoezi la vunja vunja linaendelea na komando atavunjiwa mbao mgongoni. Ni mbao halisia, sio kama wanavyosema wengine kwamba ni mabua. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niendelee kutoa msisitizo na onyo kwamba tuwalinde watoto wetu na sisi wenyewe tusivifanye vitendo hivi. Vitendo hivi vina madhara kwa miili yetu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, haya ni mapigo ya ukweli, mapigo ambayo kwa mtu asiyekuwa na mazoezi au asiyekuwa na ngozi ngumu, hakika mbao hiyo inamkata. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ni vitendo vya vunja vunja bado vinaendelea, vitendo ambavyo vinafanywa na komando waliopikwa wakaiva, komando wanaosifika dunia nzima. Kienda DRC, M23 wanawajua vizuri vijana hawa, Sudani, Komoro pamoja na Lebanon. Kote huko, Mheshimiwa Rais, komando hawa wamefanya maajabu na wameacha sifa kwa taifa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachofanyika hivi sasa kinafanywa na komando, ila ni hatari kufanywa na mtu wa kawaida. Niendelee tu kusisitiza ili visije kuleta madhara kwa wananchi. Yanayoonyeshwa hivi sasa, Mheshimiwa, ni matofali wa nchi sita. Matofali haya yatavunjwa kifuani kwa komando na moja litavunjwa kichwani kwa komando. Ni vitendo vya ujasiri vinavyotumia nguvu na umakini wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo hivi ni hatari, hivyo vinahitaji uangalizi pamoja na umakini wa hali ya juu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama nilivyokwisha kusema awali, vitendo vyote vinavyofanyika hapa vinahitaji umakini wa hali ya juu, ni vya hatari na vinahitaji umakini kuvifanya. Komando Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu hakika ana ngozi ngumu nzuri wakaiva. Onyesho la mwisho Mheshimiwa Rais ni uvutaji wa gari aina ya Iveco ambalo litavutwa na komando wawili, Private Kazungu na Private Luhunga. Gari Mheshimiwa Rais ni tani 7. Komando Kazungu almaarufu Kumbwitu anaendelea kulisukuma gari hilo Mheshimiwa Rais. Lengo la kufanya hivi Mheshimiwa Rais sio kwa sababu ya onyesho tu, tunataka tuwaeleze kwamba vitendo hivi hufanyika pale ambapo komando anapokuwa kwenye operation mbalimbali, labda gari limeisha mafuta na hana uwezo wa kuyapata mafuta, au anataka kuingia kwenye eneo la adui bila kupiga kelele, hivyo inabidi gari izimwe ili komando waweze kulivuta na kuweza kuvuka eneo lile salama. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, siku zote tunaamini komando anatakiwa kufanya kazi muda wote, na tunaamini kwamba komando atapumzika siku akifa. Komando, komando, piga kazi, utapumzika ukifa.
Naam, ni kikundi hicho cha Komando kikiwa kimekamilisha ile onyesho lao, moja maonyesho ya kuvutia kweli kweli ya kuonyesha kwamba Tanzania ina watu ambao wanaendelea kuifanya wakati wote iwe salama.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa onyesho la vikundi vya komando.
Komando ameonyesha vitendo vingi, karate, judo na yoga, pamoja na namna ambavyo wanaweza kuingia katika uwanja wa vita wakashambulia kimya kimya pale ambapo wanataka kuingia, labda bila gari lao kusikika, wanaingia, wameweza kuona wakilivuta wenyewe.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Iveco hiyo ya tani 7 imevutwa hapo tena na watu wawili tu, sio watu wote hao, ni wawili ndio ambao mnakuwa na kibarua cha kuvuta ama kuliondoa pindi ambapo labda mafuta yameisha ama mnataka kuamua kuingia, lakini mnaingia kimya kimya. Ndivyo ambavyo wanaondoka sasa kile kikundi cha Komando. Na sasa kupisha lile onyesho la mbwa na farasi waliofuzu ndio ambao watakaofuata. Brass band na yenyewe ilikuwa ikiendelea kunogesha nogesha mambo ili kila kitu kiendelee kuwa sawa bin sawia katika maadhimisho ya miaka 53 ya Muungano yanayopambwa na neema ya mvua.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumalizika kwa onyesho la komando kunatoa fursa sasa kwa askari wa kikosi cha anga kutoka Jeshi la Polisi
Sasa wanaonyesha zile mbwembwe zao kikundi hiki cha brass band.
Brass band fanfare.
Fanfare kipo kilikuwa kule juu ambapo Mheshimiwa Rais akiingia kwa kipuliza matarumbeta, lakini hiki ni kikundi cha brass band ambacho imewezesha sherehe kufanyika kwa uzuri kabisa, na sasa wanaondoka kupisha mambo mengine yanayoendelea.
Maelezo hayo yatatolewa na mkuu wa kikundi hicho. Karibu Mheshimiwa Rais.
Naam, ndivyo ambavyo sasa brass band yenyewe inaondoka hapo, na baada hapo tutaona polisi akija na onyesho.
Mheshimiwa Rais.